Rehema Bakari. Nipo. Karibu.
Asante. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila wewe mahaba niue, niteketeze, unidekeze, kwa ubavu wangu mie, nikumbate, unikoleze. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda hofu. Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila
Nakuja.
wewe mahaba niue, niteketeze, unidekeze.
Wewe.
Vipi? Ngoja nikwambie. Twende ukakione kitu kule jikoni. Twende ukaone kitu kule jikoni, kuna mambo, twende ukayaone. Mimi nimevumilia, nimeshindwa. Nimeona bora nikushirikishe wewe mzazi, twende ukaone kule.
Kuna nini kwani wifi?
Nimekwambia twende ukaone. Twende ukaone.
Mbona unatisha?
Wifi. Uniamini ninachokiongea? Twende kule ukaone. Tusipige kelele hapa tutasikiwa. Twende ukaone kule.
Kwani wifi si uniambie tu, unajua unanitisha.
Ah, hiko kitu hakiwezekani. Twende kule kule ukajione mwenyewe.
Moyo nataka kupenda ila hofu.
Eh, twende.
Nayahisi mapenzi, moyo nataka kupenda ila hofu.
Oh, Kibila. Vipi ndugu yangu?
Shwari kabisa.
Mambo yanaendaje?
Ah, nashukuru.
Karibu sana.
Asante.
Karibu sana.
Naona umetulia ndani.
Eh, nimetulia.
Haya bwana. Njoo ndugu yangu, njoo. Njoo.
Subiri kidogo, subiri, subiri.
Njoo kwanza. Kibila. Uko na huyu mtu?
Ndiyo, nipo naye.
Unanitia wezi mimi nyumbani kwangu?
Hapana.
Sasa huyu kijana mchafu nyumbani kwangu mimi anafuata nini?
Maganga, ni story ndefu ya huyu kijana. Ila naomba kwanza tumkaribishe. Afu mengine tutaongea.
Kibila, wewe na mimi tunaishi vizuri, tunaheshimiana. Huwezi kumleta mtu kama huyu nyumbani kwangu mimi. Historia ndefu hiyo, historia ya aina gani? Unamfahamu?
Kiufupi naweza nikasema namfahamu kwa sababu wakati natoka nyumbani na kuja huku nimekutana naye jalalani. Kanielezea historia yake. Nimeshikwa na shauku ya kumsaidia. Japo mimi mwenyewe sina kitu na kuna vitu vishanitokea vya design hii hii kama alivyo yeye.
Kibila, nisamehe bure ndugu yangu. Basi tumruhusu apite ndani ili tujaribu kumsikiliza. Kama wewe ndugu yangu huna chochote lakini unakuwa na wewe moyo, sasa mimi nitakuwa mtu aina gani? Hamna shida. Wewe tumruhusu. Karibuni ndugu zangu. Karibuni sana.
Yaani bwana Maganga, wakati nakuja
Naam, naam. Karibu.
Ingia, ingia.
Karibuni sana. Karibu Kibila. Karibu sana. Karibu sana. Samahani, kaa ndugu yangu.
Hapana kaka, mimi nitachafua.
Hapana, hapana, kaa ndugu yangu.
Hapana kaka. Hapa hapo panatosha.
Hapana, naomba ukae. Naomba ukae kwenye kiti ndugu yangu. Samahani, naomba ukae kwa sababu hivyo vinaoshwa. Usijali ndugu yangu. Sawa?
Asante kaka.
Kuwa comfortable, kaa kwenye kiti ndugu yangu. Usipate taabu.
Yes, hello. Habari salama, salama kabisa. Sijui ya kiongozi. Ndio, kama tulivyokubaliana awali. Leo nimefika ofisini kama na kitu kama nusu saa hivi. Naendelea kuandaa zile document ambazo tumekubaliana za kuripotisha kule ili tuweze kufanikisha ile jambo letu. Yeah. Sawa basi. Nikimaliza na nikikamilisha, nahisi nitakuwa tayari nimeshakupa report kamili. Ndio, nikitoka ofisini nitakujulisha kiongozi. Ngoja niendelee kukamilisha basi. Asante. Aya, asante, asante.
Oh, Diva. Habari? Nipo salama, namshukuru Mungu. Sijajua nyie huko nyumbani. Zatokea juzi ni salama, njema, namshukuru Mungu. Kwa sasa nipo busy kidogo. Kwa leo kuonana kwa kweli sijui, labda mpaka jioni nahisi. Ya, Diva. Nitajitahidi basi nikitoka kwenye majukumu, nitajitahidi tuonane, sawa? Kwa hiyo usijali. Sawa sawa. Ndio, nipo ofisini. Hasa unashangaa nini, Diva? Ya, usijali, ipo siku utapafahamu ofisini. Nitakuleta utapajua. Usiwe na wasiwasi kuhusu kukuleta ukapajua ofisini. Kwa hiyo nitakuleta tu utapajua, mambo yatakaa vizuri, sawa? Okay, sawa. Sawa basi, nitakujulisha jioni baadaye kama nikitoka kazini hivi. Nikiwa na nafasi nakwambia. Asante, asante.
Rehema Bakari, nimepima mwili wako uko sawa. Sema nimepima katika blood pressure yako ipo juu sana, na jitahidi sana uwe unapunguza vyakula vya mafuta na uwe unakula vitu ambavyo mafuta kwa uchache. Je, unafanya mazoezi kweli?
Hapana.
Sawa, jitahidi sana uwe unafanya mazoezi na uwe unakula sana kwa wingi mboga za majani. Jitahidi sana uwe unakula matunda na pita hivi dirishani hapo uende ukachukue dawa na hakikisha unatumia dawa vile ipasavyo. Haya, sawa. Rehema, zingatia sana clinic, eh?
Sawa.
Haya.
Wifi, nadhani umejionea mwenyewe kuhusu binti wetu.
Ndio wifi. Yaani Diva amebadilika sana. Sio yule mwanangu alikuwa namuona mwanzo. Yaani namuona kabisa mwanangu amebadilika. Yaani inaonekana kabisa amezama katika mahusiano. Anasahau kabisa wazazi wake, gharama tulizotumia, nguvu tulizotumia. Ingebidi kufanya vitu vya miundombinu, yani tuko mbali sana. Yaani natamani nimwambie baba yake, lakini naogopa sana. Na pia bado naona mapema.
Au wifi unanishauri nini?
Ninachokiwaza mimi wifi, mi naona tufanye mpango tumjue huyo mwanaume.
Hilo wazo zuri kweli kabisa, kwa maana tumjue mtu kabla hajapotea kabisa, maana vijana sasa hivi wengi hawaeleweki. Sawa wifi, hilo mimi nimelipitisha.
Sawa wifi yangu, hamna shida. Tusaidiane hili jambo tulimalize kwa wakati, ili mwanetu asiendelee kuharibika. Tumuwahi mapema.
Haya, yani tujitahidi tufanye mapema sana tuweze kuwafuatilia yeye na huyo kijana kabla mambo hayajaharibika.
Hamna shida wifi yangu, tutajitahidi kadiri hali ya uwezo wetu, tutampata tu huyu kijana.